بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote aliyotuneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala kutupa taufiki wakati kama huyu wa khairi na baraka baina al-maghribi wal-isha, kuwa ni wageni ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma kitabu chake, kujaribu kukielewa na kuelezana, kufaidishana, ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa tunazingirwa na malaika, tunaombewa rahma na maghfira. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukusanya hapa Atukusanye pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil firdausi al-a'la, na tukiondoka kwenye vikao za khairi na baraka kama hapa, tuondoke na ilhali dhambi zetu tumesamehewa insha Allah taala. Tuko kwenye Suratu Nisa aya 33. Kabla ya hapo, aya iliyotangulia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Imeelezwa kwa urefu, imeeleza mimi kidogo kiasi, imeelezwa na ndugu yangu wiki iliyopita, na tutaipitia tu haraka haraka kujua mahali tulikuwa na tuenda wapi inshallah taala. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, musitamani. Masahaba wa kike walitamani, leiti na sisi tungekuwa ni wanaume tungeenda jihadi na sisi tungefanya hivi na hivi. Allah subhanahu wa ta'ala ufadhili watu wengine kuliko wengine, miji mengine kuliko mengine. Anawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, musitamani. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amefadhili hawa zaidi ya wengine, musitamani na nyinyi muombe. Na amefika mahali mpaka wale wanaume wakasema pia kwenye malipo ya amali zetu sisi tutalipwa mara mbili kuliko wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema sivyo mnavyosema. Akasema lirrijali nasibun mimma iktasabu, wanaume watapata fungu na malipo kamili ya walioyafanya. Walinnisai nasibun mimma iktasabu, na wanawake nao watapata fungu lao kamili, watalipata walioyafanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaambia hao wanawake na yoyote anayotamani neema ya mwenzake, wasalu llaha min fadli, mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaweza kumpa, kumuinua mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala kukupa daraja yuwaweza. Wasalu llaha min fadli inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Aya inayofuatia 33, Allah subhanahu wa ta'ala asema walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani walaqrabun. Hasa aya hii kuteremka, sababu unaambiwa wanazuoni anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwamba ameguria kutoka mji wa Makka kwenda Madina, akafanya muakhat baina almuhajirina wal ansar, kwamba waliotoka Makka muhajirina hawa na hawa watu wa Madina wawe wanawapokea, kila mtu amchukue huyu ndugu yake, isiwe kwamba ni kama marefugee hawa wamekosa kila kitu, hawana nyumba, hawana kazi, hawana chochote, wamekuja hapa ni maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo muhimu alilofanya, akawachukua hawa ndugu zao wa Madina, watu maansar walomkaribisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawachukua watu wa Makka na hawa akawa wawili wawili, huyu ni ndugu yako, mwangalie wewe, huyu ni ndugu yako. Na kwa mfano mzuri sana kwenye muakhat baina almuhajirin wal ansar ni iliyotokea baina ya Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhuma. Hawa mfano mzuri wa ajabu kabisa kuonyesha Uislamu unavoleta watu pamoja na kwamba Uislamu ni dini ya undugu, innamal mu'minuna ikhwa. Waambiwa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alikuja mikono mitupu, hana chochote. Baada kwamba amekuja mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya muakhat baina huwa baina Saad ibn Rabi', huyu sahabiyun jalil, ni mtu wa Madina. Akawa amemchukua huyu ndugu yake aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akamwambia, ewe ndugu yangu, mimi na mali mengi, ni moja kwenye matajiri ya watu wa Madina, mali yangu tugawe nusu nusu, wewe chukua nusu na mimi nichukue nusu. Angalia vile walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu wacha kukupa nusu, hata chakula huna, utaona ndugu zako wanakufa, wengine Falastini wanaonekana na nchi karibu 10 na ngapi zimewazingira, wanawachwa pengine hata maji. Wengine wanasema tunakunywa maji ya bahari, wengine wanapiga maskini anasema tunakula paka.
Wengine anakula punda, wengine na mengineo unayosikia na kusikitisha. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake ni kwamba hawa ndugu zao Waislamu wamewaona hawa wamevunjikiwa, wakawakaribisha. Mali yangu ndugu yangu tuchukue nusu nusu, wewe nusu na mimi nusu. Na yanayoshinda mali akamwambia, mimi na wake zangu hawa wawili, mchague yule mzuri utakayempenda wewe, mimi nimwache umoe yeye, wewe ndio umoe. Lakini walikuwa si watu wenye tamaa, watu walimsuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na hawana hamu ya mali ya watu wala wake za watu. Akamwambia, barakallahu laka fi malika wa ahlika, Mwenyezi Mungu akutilie baraka hayo mali yako, siyataki wala sitaki uniachie moja kwenye wake zako, mimi nionesheni soko iko wapi, ndio niende nifanye kazi. Anasema amekwenda sokoni kufanya kazi, kufanya biashara, kufanya biashara. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia, akawa ni kwenye matajiri wakubwa wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyokuwa Mtume mpaka baada ya Mtume kufa kwake, aliyokuwa akiangalia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba maskini waambiwa mji wa Madina ameugawa takriban kila moja, yule ambao hana akimpa maskini, yule ambao ana deni akimlipia, akifanya. Sasa waambiwa mpaka amefika hadi akasema, nimefika kwamba hata nilikuwa nimeogopa nikiondoa jiwe chini yake nitapata dhahabu, alivyonifungulia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masahaba hawa Muhajirina wal Ansar wa Maka na hawa wa Madina wakawa wamekubaliana kwa ilivyoelezwa aya hii iliyoteremka. Saidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema, hawa muhajirina waliokuja kutoka Maka na hawa maansari watu wa Madina walivyopendana, kusaidiana, kufanyiana kila kitu, wakawa mpaka huridhishana, huyu akifa kwamba huyu atamrithi. Imefika mpaka hapo kwamba mimi nikifa mali yangu na wewe utarithi. Moja kwenye sababu ya aya hii nitakayokueleza insha Allah ni kwamba mpaka kumefika hadi walivyokuwa wakinusuriana, wakipendana, wakisaidiana, kwamba walisema mpaka tutarithana, wewe mimi nikifa utanirithi na mimi nikifa unirithi. Na sababu nyingine unaambiwa watu walikuwa kabla ya Uislamu, kana fil jahiliya, walikuwa wakifanyiana mkataba kwamba wewe damu yangu na damu yako ni sawa, yoyote akikudhara wewe amenidhara mimi, yoyote akikupiga wewe amenipiga mimi, wewe mimi nikifa utanirithi na wewe ukifa nitakurithi. Walikuwa wakifanya kama mikataba, wakishakubaliana hivyo, yoyote akimdhara huyu amenidhara mimi, akipigana na huyu amepigana na mimi, huyu akitaka haja yake mimi nitamsaidia, mimi nikitaka atanisaidia, mimi nikifa mali yangu atanirithi, na yeye akifa nitamrithi. Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ulipokuja akawa amebadilisha kabisa, akasema wenye kurithi atakuwa ndio wenye kueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya akasema, walikullin ja'alna mawaliya, kila mmoja tumewafanyia Allah subhanahu wa ta'ala anasema walikullin, ay walikulli wahidin min arrijali wan nisai, wawe ni wanawake wawe ni wanaume, ja'alna mawaliya, tumewafanyia asaba, tumewafanyia wenye kuwarithi, wenye kwamba kuwarithi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema mimma taraka, takachokuacha alwalidani wal aqrabun, watakao kukurithi si hawa mtakaomfanya na mkataba, wala si hawa muhajirina na ansari. Ukiwa umewacha mali yako kutoka sasa, Allah subhanahu wa ta'ala amepanga ni kwamba Wenye kurithi ni alwalidani wal aqrabun, wale jamaa zako, watoto wako, ndugu zako, babako, babu yako, hawa jamaa zako ama hawa wazazi wako. Na wewe kama kijana wakifa wao, na wewe pia utawarithi hawa wazazi wako, hawa jamaa zako, mutarithiana nyinyi. Tumefanya hivi, ndivyo namna ya kwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani walaqrabun. Sasa kuna hawa ambao wameandikishana, na kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaqrabun, na wenye kuurithi kuna jamaa zako na kuna wale jamaa zako wa karibu zaidi. Mfano babu yako ni jamaa yako, lakini ikiwa yuko babako, babu yako harithi. Mjukuu wako, mtoto wa kijana wako ni jamaa yako, ni familia yako. Akiwa yuko babake mtoto wako, yeye harithi. Sasa wal aqrabuna, wale karibu zaidi ndio hurithi kuliko baba. Akiwa yuko babu hadari kitu, baba ndiyo huingia. Mtoto akiwa yuko mtoto wako, mtoto wake hadari kitu. Wale jamaa wa karibu zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala asema tumefanya wale wa karibu zaidi ndio wenye kurithana. Wal aqrabun yuqaddamu al aqrabu thumma al aqrab, yule karibu zaidi ndio hupitishwa mbele kuliko yule mwingine. Alafu walladhina, baada hapo akasema aqadat aymanukum, Allah subhanahu wa ta'ala akasema na wale ambayo mnaufu ahdi baina yao nyinyi na wao, mmefanyana ahdi, mmefanyana kama mkataba ahdi kwamba mali yako ni kama yangu, damu yako na yangu ni sawa, vita zako na zangu, wewe utanirithi na mimi nitakurithi. Ama muhajirina na ansari, kama mushaandikishana ama mushakubaliana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faatuhum nasibahum, wapeni fungu lao. Na fungu lao wakati huo ulikuwa mali yakipigwa mahali sita, sudus wakichukua mahali pamoja, yanagawanywa yale mali mahali sita, wanachukua mahali pamoja. Wanazuoni wengine nasema hapa faatuhum nasibahum, muwape yale mulokubaliana yote, kule kupendana, kusaidiana, kuhafidhiana, kila kitu, lakini hakuna kurithiana. Allah subhanahu wa ta'ala, kurithiana ni wazazi wako na jamaa zako, ama ni wewe utawarithi wazazi wako na jamaa zako, ama ni wao watakurithi, ama ni wewe utawarithi. Hawa wenye kwamba mmekubaliana, hawa waliotoka Maka kuja Madina, na wewe mtu wa Madina Ansari ikiwa na jamaa zako, usimpe huyu. Wale ndio muhimu zaidi hasa. Lakini wanasema hapa hapa faatuhum nasibahum, wape. Wanazuoni wanasema una haki wewe huyo ndugu yako ama yoyote kumpa thuluth ya mali yako. Wewe thuluth ya mali yako unaweza kufanya wasia, nipewe, apewe mtu fulani. Hata hali ya mauti, ikiwa umepata maradhi, wewe mgonjwa taabani, maradhi haya daktari akamwambia wewe yawezekana kwamba utakufa kwa haya maradhi, ni kansa ama mengine. Sasa huwezi kusema mimi mali yangu yote atakaa niyapeleke msikitini. Hakuna tena. Ukishafika wewe kwamba umepata maradhi, sasa maradhi hayo hutarajiwa kufa kwako, wewe una thuluth peke yake, athad, mali yakigawanywa mahali patatu, mahali pamoja peke yake ndio unaweza kutoa. Ukiwa zaidi ya hapo, mpaka hawa watoto wako sasa mali yatakuwa sasa yameanza kuwa ni yao, wewe kuondoka kwako watakuwa wameshachukua. Sasa ukitaka zaidi hapo, mpaka wapasishe thuluth. Sasa ndio hapa wameambia ukitaka kuwapa wale ambayo muna mfungamano mzuri, kuna ahadi baina yenu nyinyi na wao, basi muwafanyie wasia, muwape na wao kupata, lakini through wasia, sio kwamba mtarithiana, mmekubaliana, ni mikataba, mmekubaliana kwamba mimi nikifa nitakurithi, utanirithi, na wewe ukifa mimi. Hayo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuteremsha Hii ni aya akasema wenye kurithi zaidi ni wale ulul arham. Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Allah subhanahu wa ta'ala ni yaona kila kitu, baada kwamba ameteremsha aya hii, ameteremsha hukumu hizi, anajua na yaona vitendo zenu zote na atawahesabu kila moja. Ni muhimu mufuate. Na Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza na sisi pia kwamba wewe siku zote inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, kila kitu Allah yakiona. Taka kufanya, taka kumdhulumu, wataka kumnyang'anya, fanya jambo ona huonekani, ujue kwamba inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Allah subhanahu wa ta'ala yashuhudia, yaona, yajua kila kitu, na atakuhisabu na atamhisabu kila moja, na kila moja atalipwa kiasi ya yale aliyoyafanya. Aya baadhi ya hapo ya 34 na 35, alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala dini yetu ametupangia sana, kila kitu tumepangiwa, mpaka namna tutalala, tutaingia vipi chooni, tukilala na wake zetu dua gani tuzisome, tukila tufanye vipi, tule na mkono gani, tukimaliza kula tumewekewa dua, tukiingia msikitini tumewekewa dua, tukitoka tumewekewa dua, kule kwenye kuoana tumewekewa mipango. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kwamba yatakana mashahidi wawili, yatakikana wali, yapatikane mahari na mengine na mengine yote. Hasa kule kwenye kuoana, mara nyingine sasa leo aya hizi zitatueleza stepu 5 ambazo zatakikana tuzipitie ama tupite through stepu hizo 5 yakipatikana mizozo, shida, matatizo baina ya wanandoa. Mkishaoana, nia ni kwamba alhamdulillah muishi mpaka mukhatimishane, lakini hufika mahali kwamba mambo hayaendi. Yakifika hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya kama hizi ametuwekea mipango namna ya kwenda na kujaribu kuyaendesha mambo, na yakishindikana namna ya kuimaliza. Manake kama daktari kazi yake ni kukusaidia wewe ukiwa ni mgonjwa, waumwa na mguu, una jeraha fulani na nini, akupe dawa upowe, lakini utafika mahali atakwambia kule huyu mguu kule kukatwa kwako ndio nusra kubwa, viungo vingine havitooza. Hasa ni muhimu wewe haraka haraka huyu mguu ukatwe. Una sukari, pengine kansa inakwenda ina spread kwenda kuharibu mengine, wacha tu ukate. Ye daktari si kwamba first priority yake ameshakuona tu, wacha tu ukate. Akutafutie njia, akutafutie dawa, uende ujaribu, akurifa kwa specialist, kila kitu, lakini hufika mahali akakwambia, ah, mimi nimeshindwa, naona hii kitu tukiwa hatukuikata haraka itakuja kuharibu mengine, ni hatari zaidi. Ama dentist, ukienda kwa daktari ya meno, yeye kazi yake ni kukusafisha, ni kukupa dawa ung'are, ikitoboka ijaze, kila kitu. Hasa mara nyingine nakwambia kule kuitoa hili jino ni muhimu zaidi, itakuja kuozesha nyingine zote. Sasa hili afadhali tulitoe. Sasa nayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kitu kinachoitwa talaq. Mara nyingine mambo ikiwa hayaendi, ni maslaha kubwa, ni dawa kubwa kwamba kila moja yuaenda kivyake. Sasa hapa hizi aya ndizo zitakuja kutueleza insha Allah taala, yakija kutokea mizozo, zikija kutokea shida na matatizo, tutayatatua vipi? Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, na alhamdulillah tukifuata mara nyingi hupatikana nusra. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 34 anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume Ni wasimamizi wa wanawake. Hii si kwamba ni tashrifu umepewa wewe kwamba rijalu qawwamuna ala nisa, tunavyosema mimi nitakavyo mimi ndio itakwenda na nini. Hii ni taklifu, kuna majukumu wewe umepewa, ni msimamizi. Ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala, walirijali alayhinna daraja, amemfadhili mwanamke mwanamume kuliko mwanamke. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ulizi kwa sababu gani? Huwezi ukakasirika ukasema kwa nini mji wa Maka ni bora zaidi kuliko Mombasa. Huwezi, kwa nini mimi sikuchaguliwa kuwa mtumi? Huwezi. Allah subhanahu wa ta'ala mtakaye yeye. Kwa nini mimi sikupelekwa kwenye umma nyingine, umma ya Mtume Nabiullahi Musa ama wengine? Kwa nini mimi sikuwa kwenye umma bora ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Wala mnyama aseme kwa nini mimi sifanywe mwanadamu? Allah subhanahu wa ta'ala hakuna. Na mwanamke naye hawezi kwa nini mimi sikufanywa? Wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja amemfanyia njia yake. Mwanamke amepewa kazi yake, njia yake, na ile ile njia yake aliyomuumba Allah, anajua anahitaji nini, amempa. Na mwanamume vile vile, ukimwangalia mwanamume amepewa nini? Nguvu, mivita, subra, nini, kila kitu, kwa sababu safari yake njiani atakana hivyo. Na huyu nyumbani amepewa uvumilivu, kwenda kuangalia watoto. Waqarna fi buyutikunna. Mwanamume akikaa nyumbani siku moja mbili tatu, mara atasikia wazimu, lazima atoke. Ndivyo alivyoumbwa, ndivyo ameamrishwa, nenda jihadi, nenda katafute riziki, nenda kasome, nenda nenda nenda. Huyu naye akaambiwa waqarna fi buyutikunna, tulieni majumbani kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ni wasimamizi. Kwa sababu gani wamepewa hichi cheo kiasi ama majukumu haya wamepewa? Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd, wa Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhili wengine kuliko wengine. Kwa sababu gani? Pia Allah subhanahu wa ta'ala qawwamuna anasema ni kuwasimamia kwenye kutimiza hukuki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye swala zao, faradhi zao. Mwanamke wewe ni kuwa unamguide, unamwangalia mke wako, ikiwa haswali utakuja kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe umepewa ni majukumu, umepewa wewe sasa, wewe ni kumhakikisha. Pengine babake kumwangalia kila mara akimuuliza umeswali, hujaswali, fanya hivi. Sasa umepewa wewe, na wewe lazima sasa umsimamie, umwangalie ibada yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Qawwamuna alayhinna aidan bil infaq, kule kuwalisha, kule kuwavisha, kule matibabu yao, nguo zao zote umelazimishwa wewe. Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke wa Kiislamu aliolewa, Allah subhanahu wa ta'ala amemsaidishia, amemwambia wewe tulia hapa, wahitajika kwenye kuangalia watoto, kwenye kuwasaidia, kuwalea. Usiende wewe kwamba nyumbani kuangojewa kupikwa, kuangalia hawa watoto, kufanya yote, na wenyewe kwenda tena na nje kusumbuka, kuteseka. Wacha mwanamume aende, wacha afanye zote, lakini hati hakukatazwa kwamba asifanye. Mara nyingine hana mume, atafanya nini? Muhimu iwe anafuata njia inayokubaliana na sharia. Wala mwanamume asiseme kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza rijalu qawwamuna ala nisa. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa majukumu na atakuja kuuliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala mwanamke hawezi kusema kwa nini, kwa sababu gani mwanamume amepewa nguvu kushinda mimi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfano, huyu ni mvuvi ayoenda, ama huyu aenda jihadi, ni amelazimishiwa, amefaradhishiwa kwenda, lazima. Allah subhanahu wa ta'ala amemjenga kiasi ya kazi yake. Kazi yake ni mzito kufanya kunini, amempa Allah subhanahu wa ta'ala vifaa za kufanya ile kazi. Sasa watafdhilu haqqun ala Allah, Ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, yamtukuza huyu kuliko yule. Allah subhanahu wa ta'ala yatukuza mji kuliko mwingine, yatukuza usiku moja kuliko mausiku yote mengine, usiku wa Lailatul Qadr. Kwa nini uwe 27? Kwa nini usiwe wa 10? Huwezi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini siku ya Ijumaa? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni zake na yapeleka mambo atakavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna ambaye ana haki kusema kwa nini alifanya hivi akufanya hivi. Ni yake. Nilivyotoa mfano, hii simu ni yangu, nikitaka nitapeana bure, nikitaka nitaiuza, nikitaka nitaivunja, nikitaka nitaitupa, ni yangu. Huna haki kuniuliza kwa nini nimempa huyu, kwa nini nimeivunja, watu wangekuwa wanufaika. Ni yangu, ya kuhusu nini? Hasa naye mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, si tusiwe kumwingilia kwambia si haki. Haki kwamba wanawake na wanaume ni sawa. Mipangilio Allah subhanahu wa ta'ala amefanya, na mara nyingine mpaka si kwamba ati amedharauliwa, la, mpaka yule sahaba aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia ile husnul muashara, kumfanyia, kumsikiza nani baba na mama, akaambia ummuka, mamako, thumma man, nani baada hapo? Mamako, mara ya pili. Alafu mara ya tatu nani tena? Mamako. Mara ya nne ndio ikawa ni babako. Sasa dini ya Kiislamu alhamdulillah imekuwa kila mmoja imempa haki atakavyokuwa yastahiki. Baada ya hapo, sababu ya kwamba wamepewa majukumu na Allah subhanahu wa ta'ala amefadhili zaidi ni kwamba wabima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya kuwa wametoa mali yao ama wanalazimishwa kutoa mali yao. Kule kwenye kuoa umelazimishwa utoe mahari. Ikiwa atakakusamehe mwanamke ni yeye, ikiwa wewe mmeshakubaliana ni 20,000 ataka kukupa akwambia haya mimi nimekufanyia discount 50%, ni yeye, nimekusamehe yote ni yeye, lakini ni lazima umpe, ni haki aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kumlisha humfanyie ihsani kwamba mimi nakulisha, ni haki yake. Kule kumwangalia watoto wake ni haki yake, ukitofanya utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kumvisha, kule kumpa mahali pa kuishi ni haki yake, hakukuombi, ni haki yake. Umesha wewe kwenda kwa babake kumtaka, mimi ndio ninamtaka. Haya majukumu unayofanya wewe, kumlisha, kumvisha, kumsimamia dawa zake, kila kitu, nipe mimi hayo majukumu. Tambiwa haya atakuweko huyo mzazi wake, ayasikie hapa, wali aweko haya. Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsanin, utamshika kwa wema, na ukishindwa na nini utamwacha kwa wema. Ndio utakuwa hayo majukumu. Wa bima anfaqu min amwalihim min almuhuri wanafaqati, pale kule kumsimamia, kule kumlisha, kule kumwangalia, yote haya umefanyiwa ni wajib, lazima. Ukitofanya utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo kutueleza kwa nini arrijalu qawamun, ni kwa sababu yeye mbili ni Allah amefadhili kuliko wanawake mwenyewe jalla jalaluhu, kwa hikma anayojua yeye. Alafu ya pili ni kwa sababu ya walilazimishwa wao kutoa mali yao, kule kukulisha, kukuvisha watoto wako, kule mahari yako yote. Kwa sababu hizi ndio amepewa wao kusimamia. Baada ya hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wanawake wenye sifa mzuri, akasema wanawake wenye sifa mzuri wana sifa hizi: fasalihatu, wale wanawake wema wazuri, sifa zao ni hizi: qanitatun, ni watiifu, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wenye kuwatii waume zao. Mwanamke mzuri aliyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya utiifu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zake, kwenye mambo yake, Kule kuamrishwa kumtii mume wake aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atamtii Allah subhanahu wa ta'ala, awe anamtii mume wake. Sasa mpaka amefunganishiwa kuingia peponi kwake mwanamke, Allah subhanahu wa ta'ala amemfunganishia na taa ya mume, kumtii yule mume wake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo haya mwanamke akifanya pia pepo amesahilishiwa. Si kwamba mwanamume ndiyo amefadhiliwa zaidi, mwanamke hata kuingia peponi ni simpla kuliko na mwanamume. Lakini ya ajabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nilipopelekwa peponi nimeona wanaume ndio wengi, wanawake wengi ni wenye kwenda motoni, waliyadhu billah. Na akiulizwa masahaba wanawake akamwambia, ya Rasulullah, sababu nini tukawa ni wengi wenye kwenda motoni sisi? Akaambia, nyinyi ni wenye haraka haraka zile fadhila na ihsani wanaofanyia ume zenu kuzipotelezea mbali. Fanya utakavyofanya siku zote, ukose siku moja kwambie maisha yako umenifanyia nini wewe? Wewe hata siku moja unifanyia nini? Kupoteza zile fadhila ni haraka. Ndiyo ikawa hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sallat almar'atu khamsaha. Hizi ndizo sababu simple za mwanamke kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamke wa Kiislamu akawa yusali swala zake tano, wasamat shahraha, kwa mwaka, kila mwaka ukija mwezi wake wa Ramadhani anaufunga, wahafidhat farjaha. Sababu ya tatu ni kwamba yuhifadhi tupu yake, haendi kufanya machafu. Alafu ataat zaujaha, akamtii mume wake. Moja kwenye sababu nne aliyozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke atakikana azikamilishe apate pepo ni kwamba kumtii mume wake. Akitomtii ni moja kwa sababu za kwenda motoni, waliyadhu billah. Hasa akiwa amefanya haya manne, qila laha, huambiwa dukhuli ljannata min ayi abwabi ljannati shit, chagua milango haya minane ya pepo yote, chagua wowote, tumia kuingia peponi. Hasa hizi sharti hizi alifanyiwa, muhimu ni qanitatun, ni wale wenye kuwa ni watiifu, wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ameamrishwa hijabu, sami'na wa ata'na. Ameamrishwa waqarna fi buyutikunna, ukiona kuna fitna, kuna mambo yanaendelea, tulieni nyumbani, sami'na wa ata'na. Ameamrishwa sala, sami'na wa ata'na. Ameamrishwa kumtii mume wake, sami'na wa ata'na. Akifanya hivyo, ikipatikana taa, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama anambia chagua moja kwenye haya milango ya pepo, chagua uingie yote, mlango wote utakao wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akatueleza mwanamke mzuri ni yupi, mwanamke bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yupi. Akasema mwanamke mzuri mwenye sifa hizi ndiyo mzuri kwa mume wake na hupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia kule kumwangalia hukufurahisha, hakufura, amejiangalia vizuri, amejiweka vizuri, ukimwangalia wewe hufurahika. Sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nisai, akasema mwanamke bora ana sifa hizi tatu alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke bora ni yule mume wake akimwangalia huvutika, hufurahi kumwona. Sifa yake ya pili, wa idha amaratha ama wa idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha jambo hukutii. Hakuna neema kubwa sana kwa mwanamume kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala amekupa mke, ukimuona ufurahi wewe, na ukimwamrisha yakutii pale pale. Muhimu kwenye taa iwe ni jambo unalomwamrisha siku ambayo la muasi Allah. La ta'ata li makhluqin Fi maasiyati al-khaliq. Huwezi kwamba wamtii mwanadamu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malika, na pindi utakapokuwa huko we mwanamume, mara nyingi huko uko kazini, umesafiri masafari ya kwenda kutafuta riziki huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke bora hafidhatka, atakuhifadhi wewe, fi nafsiha, kule kuihifadhi nafsi yake, kutofanya machafu mabaya. Mara nyingi watu waseme huyu ni binti ya fulani, huyu ni mke wake fulani. Hasa jina lako atalichafua kule yeye kufanya machafu. Wa malika, na mali yako hayatoyatumia ovyo ovyo, kwamba amepata ni kwamba ni ghanima, wacha nitumie nimalize, fanye hivi. Atayahifadhi. Mume wangu, ya nini utununui hichi? Sisi tayari juzi tu, hii ni israfu. Ama mali yako mwenyewe, maskini mume wangu usumbuka, maskini mume wangu uteseka, kuyapata mwenyewe ni tabu. Tusinunue sasa hizi sofa tumenunua juzi. Wengine huku, hunijui mimi hizi pazia kila miezi 6 huzibadilisha, mimi sofa kila mwaka nazibadilisha, mimi hii carpet nimebadilisha tu juzi, mimi nyumba, mimi. Humfilisi yule mwanamume. Mara nyingine akiweko na ama hata hayuko, yale mali yake akiwa ana sifa za kujihifadhi yeye nafsi yake na mali yako, ni moja kwenye alama kubwa za wanawake wema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalihatu, alama na sifa za wanawake wema, sifa yao ya kwanza qanitatun, ni watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa waume zao. Hafidhatun lilghaib, anasema ni kwamba mutiatun liazwajihinna hatta fil ghaib, ni wenye kuwatii waume zao hata kama hawako. Wewe hata kama huko umemwambia mimi sipendi kwamba utoke jioni jioni, usitoke, ama usiwe tu wenye kuenda huku na huku na huku kila mara usiende, ama hali fulani usiende, ama usifanye. Amekuwa ni mwenye kukutii hata kama wewe huko, kwamba tahfadhu baalaha, kwamba yeye mhifadhi mume wake, binafsiha wa mali, kule kujihifadhi yeye nafsi yake, ya kuhifadhi wewe heshima yako na kukuhifadhia mali yako. Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada ya hapo sasa, baada kutueleza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amempa usimamizi wa mwanamke, amempa mwanamume, akasema ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhili na kwa sababu ya kwamba amelazimishwa kutoa mali yake. Baada ya hapo aya ikawa yatueleza sifa za mwanamke mema, ikaeleza sasa Allah subhanahu wa ta'ala yataka kutueleza stepu 5 ambazo zatakana tuzipitie yakipatikana mizozo, shida, matatizo. Umemuoa, awe ni mtiifu si mtiifu, asitoke yatoka, asikujibu yakujibu, mali asiyachezee yakufilisi. Yote haya hasa yakiwa yamefika hapa, tuyafanye vipi? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza akasema, wallati takhafuna nushuzahun, na wale ambao kwamba mutawachelea, mtaogopa kwamba watoke kwenye taa, wawe kwisha sasa, wao wanafanya watakavyo wao, hakuna kukutii, atakuwa yakutukana, yakukasirikia, yakukasirisha, kufanya yote yenye kukuudhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yatupa njia, na annushuz ni kutoka kwenye taa. Wanazuoni anasema nushuzi inakuja minazauja, kutokana kwa mke kutoka kwenye taa. Mara nyingine inakuja kutokana kwa mume pia inapatikana. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au irada. Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mwanamke ameona huyu mwanamume sasa Hasikii, watukana, yuwafanya, yuwa nini, yote ametupa namna ya kwenda hasa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallati takhafuna nushuzahun, na wanawake wale ambao kwamba mutawachelea, mutakuwa mnaogopa kutoka kwenye taa, zimepatikana patikana sign hapa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema takhafuna, munawachelea, munaogopa. Usingojee, unaambiwa uache mpaka mambo yawe makubwa yakawa tena ni kansa imespread, haina tena dawa. Ukishaanza kuzionaona alama sasa, yuanza kujibizana, yuanza kutoka, ukimzuia nini, hapo ndio waanze kuchukua action haraka haraka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahun, si kwamba tayari wao takhafuna, mnaogopea. Mimi sitaki kumpeleka kule, namuogopea pale kuna marafiki wa. Ukishamuogopea tayari, ukishakuwa na kule kuogopa, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa njia haraka haraka za kupitia kujihifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wallati takhafuna nushuzahunna, tulisema na nushuz hutokea kwamba mwanamke ndio ametoka kwenye taa, hutokea mwanamume naye, na hutokea kwamba wote wawili sasa, huyu hamsikizi huyu na huyu hamsikizi huyu, ugomvi mchana usiku. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea nidhamu mzuri namna gani ikipatikana kwa mwanamke tufanye nini, ikipatikana kwa mwanamume tufanye nini, ikiwa ni ugomvi sasa wote wawili. Mara nyingine mwanamke ni mzuri lakini mwanamume ndiyo mwenye matatizo. Mara nyingine mwanamume ni mzuri kabisa, mwanamke ndiyo mwenye matatizo. Mara nyingine ukiziangalia ni wote wawili, kila mmoja mshinda mwenzake. Ukimsikiza huyu utashangaa, ukimsikiza huyu ni zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa njia, ikiwa imekuja kwa mwanamke pitieni njia fulani, ikiwa kwa mwanamume peke yake ndiyo mkorofi pitieni njia fulani, ikiwa wote wawili sasa pia mupitie njia fulani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wallati takhafuna nushuzahun, na wale ambao kwamba mutawakuwa munaogopa nushuz, nao alulu, uluwu almar'ati ala zawjiha, kujiinua juu sasa hasikii chochote, hamtii yule mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa njia tano za kupitia. Jambo la kwanza akasema fa'idhuhunna, mpe mawaidha. Umeogopa, usingojee mpaka mwisho, mpaka mambo yamekuwa makubwa, mpa mawaidha, hatosikia. Sitaki kusikia wewe, Mungu wako nini zote, mpaka atakuwa wewe atakaza kutukana mpaka dini. Sasa utakapoona tu sign kidogo kwamba sasa ametoka kwenye laini, Allah subhanahu wa ta'ala asema haraka haraka kwenye kumrudi ni kumpa mawaidha. Fa'idhuhunna, waeleze kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlazimisha mwanamke amtii mume wake. Moja kwenye sababu za wewe mke kuingia peponi ni taa ya mume wako. Mbona afanya hivi? Huogopi moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukienda njia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala si vizuri. Sasa ukilala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akalala na mume wake wako pamoja, akawa yule alimkasirisha mpaka mume akalala na huzuni na nini, anakuwa analaaniwa na malaika mpaka kuamka kwake. Hasa hizi zote utapitia hizi njia za mawaidha. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nakupenda, tuna watoto wetu, tuna haya na yale, kila kitu. Sasa muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiwa ni haya, wacha tuyarakibishe. Kwa nini afanya mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waweze kuondoka hapa duniani, usiende na kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandika kwa wale ambao si watiifu kwa waume zao. Ni moja kwenye sababu ya kuingia motoni. Fa'idhuhunna, umemwona, umemchelea, umekuwa umemwogopea kwamba umeanza, anza haraka haraka umkumbushe, mregeshe kwenye laini. Ikiwa ni mwanamke aliyokuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati din, unapokuwa mchagua mwanamke kutaka kumwoa, mkimbilie, mtafute mwenye dini, basi mambo yataenda haraka. Kiwa wewe wamweleza, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, Aya, hadithi yuizielewa haraka, atarudi haraka kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa hana dini, wewe hata umwambie ni kama azungumza na mbuzi, mweleze nini kila kitu hazielewi. Ndio Saidina Ali akasema, mimi ukinipa watu wenye elimu 1000 naweza nikawa najadiliana na wao hata pengine washinde, lakini jahili moja simwezi, maanake haelewi huyu. Nikimweleza mletee aya, mletee hadithi, hazielewi. Sasa naye mwanamke ikiwa ni yule aliyokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye utakapokuwa wataka kumoa fadhfar bidhati din, basi unapokuja kumpa mawaidha, ikipatikana mizozo, unapokuja kumpa mawaidha yanaingia, inakuwa ni haraka. Fa'idhuhunna, ndio fa in intahat, ukimwona akashatulia, basi usiende kumtafutia tafutia sababu, usiende next step. Step ya kwanza ni mawaidha. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala hutupa njia tukiwa tumekutana na matatizo kama haya kwenye ndoa zetu. Anasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun. Ukishaona wewe alama kwamba huyu ameanza sasa hasikii, yuatoka, ameanzaanza tu mambo kidogo, fa'idhuhun, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala mpe mawaidha. Na mawaidha ni kumweleza mtu mazuri na kumweleza mambo gani yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mambo gani yatakuwa yanamghadhabisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yapi yatakupa pepo na ni yapi yatakupeleka motoni. Mweleze yule mwanamke. Stepu hiyo hakuisikiza. Ikiwa amesikiza, alhamdulillah, endelea na maisha, usiende tena stepu nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumba na yuatujua, akasema ukionekana dawa hiyo ya mawaidha haikufanya kazi, na mara nyingi haitofanya kazi ikiwa yeye mwenyewe hana dini. Lakini ikiwa na dini, ukimwambia mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, mweleze hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mweleze moto yajua. Sasa lakini ikiwa hiyo hakuingiliana, hakukutii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema move to the next step, wahjuruhunna fil madaji'i, wagureni kwenye malazi yenu pale mnapolala. Hapo Saidina Abdullah ibn Abbas huwa alla yujami'aha, kwamba mimi sitaki hata kulala na wewe, sitaki kulala na wewe. Na anasema ukilala hata mgongo wako wewe, maana uso wako yeye yuko hivi, wewe elekea upande ule. Hakuna linalomuudhi sana mwanamke ni kumwonyesha kwamba mimi siko radhi na mambo yanavyoendelea, nimekueleza jana, nimekupa mawaidha, leo tena umetoka, nimekwambia jambo fulani usilifanye, leo umelifanya tena. Mimi sina haja na mimi siko tayari. Wewe hapo hapo. Na muhimu, alafu Allah subhanahu wa ta'ala ana wajuruhunna fil madaji, kwenye malazi yako hapo hapo, usikimbie ukaenda kwa mamako, kwa babako, ukaenda hoteli. Mtume sallallahu alaihi wasallam tukataza, inaleta matatizo mengi. Ukaenda kwa mamako, nini tena, kunani tena, amenifanyia kadha kadha, ndio nimetoka nyumba na nini, basi atakuwa mambo makubwa, yule ayaongeze, huyu ayaongeze. Lakini akiwa yamebakia kwenye chumba chenu, mara moja mmesameheana, hata aliyoko nje huwa hana habari. Lakini mara nyingine ukiwa umeshawaingiza wengine kwenye mizozo yenu, unaambiwa baba ameingilia, mama ameingilia, ndugu ameingilia, nyinyi wawili mwaweza kusameheana, babake mwanamke, wallahi madamu amekupiga, wallahi ni talaka hapa. Hata nyinyi hata mmesameheana, lakini yeye huwa hataki. Hasa ni muhimu, wahjuruhunna fil madaji'i, muwagure. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akaulizwa nini haki ya mke wangu ama haki ya wake zetu ni hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kumlisha utakapokula kile unachokula wewe, na yeye ana haki umlishe mke wako, na kumvisha unapovaa wewe mavazi ukivaa, na yeye ana haki kwamba umvalishe. Na wala tadrib alwajh, wala usimpige kwenye uso wake.
Ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na generally hata watoto wako kule kumpiga kwenye uso ni hatari sana. Kuna manavs na manini, mara nyingine mdomo unakwenda hivi hata urudi tena. Ukimpiga ni mwili nyuma huko kwenye matako, lakini kumpiga uso, na Mtume sallallahu alaihi wasallam specifically hapa kwenye wanawake anasema usimpige uso, na alafu ni haki yake, wala tahjur illa fil bait, wala usimgure illa kwenye ndani ya nyumba, usitoke hata ukienda kwa chumba chingine, hata watoto wakajua hapo hapo wewe, hata kwenye godoro yako, hata kama nyingine unaiweka pale chini, hapo hapo kwenye kitanda, lekea upande ule, yokutaka na nini, ambia mimi Ikiwa mambo yataendelea hivyo kiasi ya leo, tusameheane. Hivyo ndio utakuwa, ikiwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atarudi. Lakini sasa hiyo ni step ya pili, wahjuruhunna, unapomgura fil madaji'i, iwe hapo hapo kwenye malazi yenu, kwenye kitanda chenu, wewe umesongea huku kando wewe kabisa, mimi basi na nini. Na ikiwa imefanya hiyo, alhamdulillah, endelea na maisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema umejaribu step ya kwanza, umempa mawaidha hayaingii, umemgura hapo hata humdari na nini hayaingii. Akasema wadribuhunna, muwapige. Hasa kule kuwapiga unaambiwa ukiona kwamba italeta maslahi muhimu, italeta mafanikio kwenye jambo hili, ukiona kwamba italeta madhara usimdare. Na kule kwenye kumpiga ambiwa usimpige kwamba kwenye uso, usimpige kumvunja, usimpige kumuumiza, usimpige kumtoa alama, usimpige kumtoa damu. Unamfanyia tu kijitu chochote hivi kidogo, atakumwambia hivi kwamba wewe huko radhi, wewe umeudhika, ni kuhisi tu, si kwamba wewe umeambiwa mtandike. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hakuinua mkono wake kumpiga mwanamke, naye ni mfano mema. Tuliambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Mfano mema kabisa ni kwamba uswa hasana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakumpiga. Fa in ata'nakum, akija kukutii wewe sasa, umefanya sasa iwe ni ya kwanza, umempa mawaidha ametulia, ama umemgura kiasi ya nini ndani ya chumba chako, ama ulali na yeye ameingia kwenye laini, ama umemfanyia kiaction, kama kiaction cha kumpiga. Si kwamba dini ya Islamu ni mtandike, hakuna. Ingekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa angefanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewagura wake zake wote kiasi ya mwezi mzima, al-ila walipomudhi mambo manini kila kitu, akawa bas bas nishawagura mimi, tulieni tu na nini. Mpaka alipotulia ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in ata'nakum, kipindi wakija kuwatii wakirudi kwenye laini, fala tabghu alaihinna sabila, musiwadhulumu mukawatafutia sababu mukajionyesha kwamba nyinyi wanaume ndio wenye nguvu. Sasa hasa aya imetufundisha njia ya kwanza kabisa inapopatikana mizozo na shida, fa'idhuhun, mwanamke umpe mawaidha. Hakusikia, fahjuruhunna fil madaji'i, umgure hapo hapo. Hakusikia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadribuhun, wala sikumpiga kusema nimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni step ya tatu. Step ya nne, wa in khiftum shiqaqa bainihima. Sasa shida si mwanamume kwamba mwanamume ni mzuri, mwanamke ndiyo mkorofi. Sasa wote wawili sasa, huyu na huyu, matatizo yanakuja upande wote, zote mbili. Huyu ukisikiza anafanya mambo ya ajabu, huyu ukimsikiza anafanya mambo ya ajabu. Ni kuyapeleka yale kotini, kusikizwa nini, kadhi asikize. Allah subhanahu wa ta'ala akasema yule kadhi ama mzee, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sasa mkishaona sasa matatizo yanakuja kupande zote mbili, sasa mumchukue mtu hakimu, mtu mwenye akili, mcha Mungu, upande wa mwanamume na huyu upande wa mwanamke. Ikiwa wataka khairi, waangalie mambo.
Wasiwe tu kwamba haya regeeni nyumbani na nini, waangalie maslahi hawa ni kuwa pamoja. Ikiwa maslahi ni kuachana ni afadhali, maanake mara nyingine utaona haina budi kabisa hapa talaka ndio bora. Waangalie ni watu wenye hikma, wenye akili, wacha Mungu, upande zote mbili, upande wa mwanamume na upande wa mwanamke. Wakiwa umepatikana kwamba afadhali tuachane, hiyo ndio step ya tano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi, wote wakiwa kila mmoja sasa, hawa hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, wameangalia. Allah subhanahu wa ta'ala tena anasema ni kwamba hawa in yurida islahan, hawa wawili walioletwa hapa na hapa, wakitaka khairi, wakitaka sulhi, hakuna maslaha, wenyewe wameingia tu kwamba wawachane, wakitaka khairi, yuwaffiqillahu, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikia bainahuma, baina ya hawa na hawa, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikia, atawasahilishia mambo yaende. Lakini ikiwa wenyewe wameona, wamepima, hapa hata tukafanya vipi, mambo yameharibika beyond repair, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasema step ya tano sasa, wa in yatafarraqa, hapo ndio kila moja sasa ambiwe, mimi naona afadhali ndugu yangu, umejaribu zote, umefanya mambo haya hatoenda, hakutaki mwenyewe amesema simtaki, simpendi, kila kitu. Kila moja sasa alekee njia yake. Yughni Allahu kullan min saati, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukundufu wa neema zake, huyu atamfungulia njia zake, atakwenda ampe mume atakayempenda kumwangalia, kumheshimu, na huyu mwanamume naye atampa mwanamke atakayempenda kumwangalia na kumheshimu. Ni muhimu sana ayu alahbabu fillah, haya mambo tupitie, na vijana wetu watakayokuwa watakakuoa wayajue haya, njia hizi wazijue, ndio namna ya kupeleka. Kumalizia kisa kidogo inshallah taala. Moja, mwanamke ni mcha Mungu. Tunapoambiwa tuwaoe wenye dini, mwanamke hivi hivi hapa, mwanamke akafanya fanya mambo kidogo, akawa yule mume wake alifika stepu ya kumpiga, akampiga, kumpiga, amekuwa yualia. Lakini mwenye dini, mwanamke mwenye hikma, yualia hapo hapo nyumba mlango ya bishwa, baba, ndugu, mama, wote pale pale. Hasa mwanamke mwenye hikma, mwenye dini, akawa baba ameingia na mume wake hapo tu amempiga, na mume amekaa pale. Akiingia akamwambia, mbona una nini? Akamwambia ni majonzi, ni sasa hivi nilikuwa nawafikiria ajabu kwamba mmekuja tu moja kwa moja. Yale yale mambo akayabadilisha. Angemwambia kwamba huyu amenitandika, amenipiga, amenifanya, ingekuwa ile nyumba ishaharibika. Akamwambia babangu, mimi wallahi nalia kwa sababu gani? Nashangaa mimi kwamba sasa nilikuwa tu nafikiria na watamani, moja kwa moja ni kama Mungu amesoma moyo wangu pale pale akawaleta pale. Ndio kwa furaha nyingi mpaka mimi nalia. Sasa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma, la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Bifadli subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.